Za bunge power. Bunge power. Nataka tu concentrate kwa hizo dakika chache nitachukua hapa. For the record, naitangwa Boni ama seme useme. Kitu nimeona for the last days venye nchi yetu inaendelea, tafadhali endelee kwa mkono mzuri. And I'm here to highlight some issues and sensitize my fellow youth of what is happening in this country. Some youth are very naive, a bit naive. Mpaka, hey, oya, order bana, oye. Oye.
SG, SG.
Bana kujeni au kama muende bana.
Kwa heshima tu.
Ah, kujeni bana. Oya. Niendelea mama. Ah, sasa acha niwaambie. I want to sensitize my fellow youth na ni highlight some issues zenye nimeona kama mtu amekuwa kwa street na kama mwananchi mwenye mzalendo. Patriotism is very low saa hii. Na vijana lazima tupende hii nchi whether we like it or not. We have something to protect na ndio nchi yetu ya Kenya. Jana mimi nimekuwa hapa kwa street na nikaona scenario yenye si mzuri. Vijana wameungana na wengine wamelipwa na politicians. Majamaa, Haiti haikuanza vingine. Leo wanapewa mipini. What if kesho wapewa bunduki na hawa mabwenyenye wetu wanasiasa? Tunaelekea wapi? Utakuwa unakimbia wapi? Unasemanga ati you have nothing to lose. Ati hata Nairobi ikichomeka. Bro, peace is paramount. Usicheze na hii amani. Sasa uliza hata huyu mkongo anauza kahawa hapa. Anasema akipata 300 yake, anasema mimi eko sana nikipata 300, bora mimi nalala. Na sisi hapa tunacheza cheza na hizi vitu. Kama jana peke yake, mimi niliona kitu hapa nikaona kuna vijana wanatumika, Mr. Speaker. Speaker, tusipochunga kama Gen Z, kama youth ya nchi yetu itachomeka tukiangalia. Jana mimi niliona incidents tano. Kuna watu walikuwa na chant, bro, vitu mingi zinapangwa hapa na innocent youth mnatumika bila kujua. Acha niwachanue. Mimi jana nimeona 5 different groups chanting different slogans. Na maandamano ilikuwa ni lengo moja. Hiyo nakwambia nini? Kamera, kuna kamera namulika hapa, Ruto must go. Ukipinduka hivi kuna wengine wanasema sijui utaalamu. Ile pale sijui unga. Ile yani unashangaa. Hii mambo ni gani? Tukitoka kwa nyumba jana ni moja. Tukifika kwa street watu wanagawanyika mara tano. Na hata ukitaka kutoa maoni si wewe unaulizwa. Wanajua ni wanauliza. Sasa kama sisi vijana wa hii Kenya tunaona kuna watu wanatumia nchi vibaya. There are people who are weaponizing grief. Ya kwamba sasa wewe juu sasa kuna makosa moja imefanyika, una capitalize pale. Unaitisha pesa kwa wazungu na wazungu wanataka tu statistics ni wangapi wamekufa. Hata unasikia hapo wakipigania simu, bana, where are the casualties? Sababu hapa ndio maziwa yao iko. Na wewe unaenda pale kuulizia justice for Ojwang. Lakini kamera ni kama milioni na kila group inarukaruka. Bunge power. Power. Bunge power. Power. We are here as Bunge la Mwananchi to dismantle some half truth. Yes, youth wing.
Sisi kama youth wa Bunge la Mwananchi tumeona kuna wanaharakati wa kulipwa, they are called paid activists. Hawa watu wanatumika vibaya sana, wanatumia vijana vibaya sana. Unaona mtu ametoka kwa nyumba, lakini yeye kazi yake ile kubwa amepea cameraman wake, wako mpaka na cameraman. Nienda kwa polisi, agonge polisi kofi na mnyang'anya bunduki, apigwa picha. Atumia watu apewe pesa. Na wewe uko pale innocently. Hujui maneno naendelea. So sisi tunasema pale, tumeona the streets have been infiltrated by the politicians na goons. Sisi tunatoka na strategy nyingine mpya. Sababu tuko na nchi ya kuprotect. Akina Hanifa na Boniface Mwangi, those are paid activists. Wana commercial activists. Wanatafuta picha, alafu sasa watumie wa Madonnas wapate hao. Vile vile kuna politicians wana capitalize na grief. Kama kifo yako haija trend, huwezi pata mwanasiasa akiongelea ama kitu makosa ikifanyika, lakini yenye imetrend anataka publicity. Mr. Speaker, wacha niongee. Nchi inachomeka tukiangalia hapa kimchezo. June 25. June 25 tunajua vitu mnapanga hapa. Na pesa inamwagwa. They are genuine group na kuna wenye sasa wakora watapeli. Kuna maconmen wameingilia infiltration tafadhali. Kuna nchi tunafaa kuprotect whether you like it or not. Na tumeona we must condemn. Hakuna venye unakota pesa kule alafu unakusanya vijana, tukifika kwa street mko group tano. Hii nasema Ruto must go. Hii sijui ni taalamu ile bana. Kama ni kipindi mtuambie. Sisi tunaanga pale innocent. Vijana, kuna nchi mnafaa protect. Na ndio hii yetu hii ya Kenya hii. Ya tatu nikimalizia, bwana Speaker.
Justice for Kariuki mwenye alipigwa risasi. Tafadhali wacha niwaambie. Saa hii hamuongelee wanasiasa sababu hiyo haijapata coverage. Ikipata coverage ndio sasa tunaanza mkirukaruka. Nataka kuchallenge kina Gachagua, kina Kalonzo. Tuone pia kwa street. Si kutuma proxies na pesa yao, watu wanaisaidia aende kwa street bila kujua chenye kinafanyika. Na wacha niwaambie majamaa wangu. Wacha niwaambie my fellow youth. Wacha niwaambie. Stop heckling. Wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi pale Bunge Power jana.
Wewe ni goon. Huyu kijana hata huyu alikuwa na rungu. Ulikuwa na rungu jana.
Naharibu aje?
Picha zilikuwa
Wewe hujui. Uliza mrefu wewe.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Shuka. My friend, bunge hutaharibu. Umekuja hapa jana na huwezi haribu.
Elewa. Wewe ngoja. Hiyo picha hata unielewi. Sawa. Ulizia mrefu.
Ah, no.
We, haujui kitu tuna protect hapa. Usiongee, nyamaza.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini?
Ngoja na
Ukishikwa shikamana. You can't be the judge and the jury of this. Sikizeni.
Tunachukua maneno kutoka juzi penye ameongea hapa. Mtu mmoja hawezi haribu jina ya bunge. Hajui kama tumetoka na jina bunge hapa.
Wewe unajua kitu hujui. Wala hujui.
No, hawezi haribu jina ya bunge hapa. Yeye ndio mtu wa kwanza kusema juzi hapa na ati watu waende wapigwe. Sasa hii anajaribu kukuambia nini hapa?
Hata alinunua uniform.
Sawa, wacha nimalizie.
Haiwezi chukuliwa.
Isaac, wacha nimalize. Nani nakuelezea?
Jamaa kutoka juzi content yake
Singoja tunabishana kutosha.
kutrendisha picha yako aje wewe ndio kwa hiyo picha ama ni yeye? Are you the one in that picture or
Wacha basi, si basi unyamaze. Haya.
Ili watu wa bunge
Wewe ndio unaisema.
Bunge si watu wa kwenda kutetea watu kama
Isaac, nani anatetea Sakaja? Nani anatetea Sakaja? Si wacha niongee.
Hata kama tuko live, lazima tukatae.
Wewe ngoja nyamaza wewe. Haya wewe, bunge power. Unaona hii?
Ndio watu wanajua
Waliumiza vijana
Kukuja kupiga vijana hapa. My friend, hata haisaidii.
Na shida yako ni nini? Sio cha niongee.
Kama uliaiwa na shilingi 200 ama 300.
Sasa niongee ama niongee? Wewe ni nini? Unaingilia nini?
Bali mtu akuja kuongea ujinga hapa.
Sasa siache niongee ni nini? Siwacha sasa. Wacha niseme. Sasa ningekuwa nishamaliza.
Juzi uliongea hapa vibaya sana juu ya vijana. Wale watani.
Sasa mzee, huyu amekubali nini?
Wacha jitetee.
Oya bunge. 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 Nisikizeni pia.